Yes, bwana, mimi naitwa Psycho Man, mtoto la mami Gombani zepesa, nikiwa niko pande za Korogwe. Yes, pande pandeni napatikana maeneo haya, napatikana maeneo yangu ya kujidai. Bwana, hii ni special kwa ajili ya wana wa Facebook na mitandao mingine wa kadha wa kadha, tunaweza kujifunza pia kupitia Facebook.
Ndio. Yes.
Hivi tunavyoongea kuanzia sasa, kuna uwizi umeibuka hivi karibuni, uwizi wa kuibiana akaunti kwa njia ya mtandao.
Oh. Mhm. Ya, kweli kabisa.
Wale mabwana wanakuibia akaunti kupitia mtandao ili akaunti yako waipate, cha kwanza wanakutamanisha pesa, na unajua wabongo kwa hela yani kwa hela sio poa.
Oh. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tusielekeze sana hela, tutakuja kuumia.
Okay.
Wanatumia akaunti yako ya Facebook wao wenyewe kwa faida zao, na ili waipate akaunti yako lazima wakutamanisha katika mfumo wa pesa.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo wao watakachokifanya watakuwekea ringi ambazo zile ringi zinakupeleka moja kwa moja mpaka WhatsApp.
Oh. Mm.
Kwa hiyo utakuwa chini unaona pesa, juu unaona ringi, na kuna maelezo kibao kibao ya kusoma kuhusiana na hizo pesa, namna kuzipata.
Ndio. Eh.
Kisha wewe sasa utamenya kwenye zile ringi moja kwa moja utapelekwa kwenye WhatsApp.
Okay.
Kwa hiyo utakapomenya zile ringi moja kwa moja utakapokupeleka kwenye WhatsApp, ina maana tayari sasa yule ambaye ameunda hiyo mbinu ya kukutapeli atakuwa ameshaiona namba yako, maana moja kwa moja imekwenda kwa WhatsApp.
Uh-huh. Ndio. Mm, sawa. Oh.
So atakapoiona namba yako atakutumia maandishi marefu sana ambayo alikuwa amehifadhi kwa muda mrefu kwa ajili ya kuwatapeli watu.
Mhm. Yeah.
Yale maandishi yatakufanya wewe ya kuteka kisaikolojia na kuona kwamba hichi kinachoongelewa ni kweli, na kisha atakuhoji maswali machache sana, maswali kama vile ya kukuzugazuga ili kukuaminisha kwamba ni mtu ambaye ni kweli anagawa zawadi.
Eh. Ndio. Eh, sawa.
Sasa na wewe utaingia mkenge, kisha yeye wakati huo sasa wewe unazidi kujitathmini na kujibu maswali yake, huku anafanya kazi nyingine ya kuingia kwenye akaunti yako ya Facebook.
Uh-huh. Ndio.
Yaani anafanya kama vile anafungua akaunti mpya, lakini ile akaunti mpya anaandika jina lako, anaandika na ile namba ambayo wewe ulimcheki kupitia WhatsApp.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo atakapoandika zile jina lako ambalo unatumia Facebook, ataweka na zile namba ambazo ulimcheki kupitia WhatsApp, kisha ataambiwa atoe namba ya siri.
Kweli.
Kwa hiyo ile namba ya siri sasa ili kuipata itakuwa ni ngumu, kwa hiyo itabidi aingie kwenye mfumo ambao kama vile kasahau namba ya siri.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo sasa ili kupata sasa, akiwa ameingia kwenye mfumo kama vile kasahau namba ya siri, moja kwa moja atatumiwa kodi.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo zile kodi hazitaenda kwake, isipokuwa zitakuja kwako wewe ambaye unatakiwa utapeliwe.
Oho. Mhm.
Kwa hiyo zitakapokuja kwako, yule azipate zile kodi, lazima akuandikie message nyingine ya mwisho akwambie, sasa umekidhi vigezo, unaruhusiwa kupata hela zako, lakini nitumie zile kodi ambazo zimeingia kwenye simu yako ili kukamilisha muamala.
Kweli kabisa. Du. Eh? Ni hatari hiyo. Mm.
Kwa wewe sasa kama mtu usiyejua utamtumia zile kodi, kisha utatapeliwa akaunti yako, na ukishamtumia zile kodi tayari unakuwa umeshaingia mkenge na akaunti yako anaitumia yeye.
Haya bwana. Okay. Mhm.
Kwa hiyo unaweza kuja kushangaa akaunti yako mkaa mnatumia watu wawili kwa wakati mmoja.
Oh. Mm.
Mwisho wa siku anaweza kaposti picha chafu ikakuchafua jina, ikakudhalilisha, ikakuaibisha, ikawa so kweli.
Ndio. Du, kazi.
Kwa hiyo chunga sana matapeli ya design hiyo, au pengine anaweza akaifunga tu kabisa akaunti yako akaiblock, wewe ukashangaa tu ukiingia unaona vitu vya ajabu ajabu.
Eh. Mm. Kweli.
Kwa hiyo chunga sana na matapeli. Siku hizi matapeli, uwizi wa akaunti umekuwa ni changamoto mtandaoni, na mimi ni mmoja katika watu ambao nimekoswa koswa.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo nakusihi na wewe mwenzangu uchunge sana.
Eh, sawa.
Kitu pekee cha kushauri ni kwamba hakikisha ukifungua akaunti ya Facebook namba inakuwa ni nyingine, ukifungua akaunti ya WhatsApp namba inakuwa nyingine.
Eh, nakula vizuri sana. Ehe.
Usipende kuchanganya namba kwenye mfumo wako wote ambao unafungua akaunti.
Ndio.
Yes, check kwenye namba yangu ya 0762650233. Narudia tena 0762650233. Yes, ukinicheck nakuwa niko online kabisa, niko full mtandaoni kwa ajili ya kufanya kazi na vitu vingine na kadhalika na kadhalika. Chunga matapeli, inakuwa sio kweli kutapeliana kiboyaboya. Yes, waizi wa account tumekuwa wengi. Wewe wanangu, na wakubali sana. I love you the pesa psycho mtoto wa Migombani, niko pande hizi. Asanteni sana.
Zinzi, tapeli, kibaka, nikakesha kwenye pombe.